Habari Mtanzania, habari wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia katika habari zetu mbalimbali hapa hapa Miujiza TV kwenye YouTube, Instagram, Facebook, ni Miujiza TV tu. Kama bado hujatufollow basi tufollow, na ikiwezekana subscribe YouTube yetu ili tuende sawa. Bwana, hapa tunakuletea habari za kimichezo, lakini pia habari za burudani na kadhalika. Lakini kubwa zaidi ni kipindi hiki ambacho timu zikijiandaa na usajili, zikijiandaa kwa ajili ya kuelekea pre-season na kujiandaa na ligi msimu ujao, lakini pia michuano ya kimataifa, hapa anamaanisha CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation. Kwa hivyo mimi hapa nakuletea tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika. Steven Barker bwana anaendelea kushauri ama anaendelea kuzungumza ama anaendelea kuwapush viongozi wa Simba ili kuleta wachezaji ambao pengine wanaweza wakawa na impact katika timu hiyo, kwa sababu ikumbukwe Simba msimu huu wa dirisha dogo, msimu uliopita dirisha dogo wameingiza maingizo kadhaa tu, lakini tumeona kuna kitu kimeongezeka pale ujamani. Kwa hivyo na hayo yote ni baada ya Steven Barker kujaribu kupush na kuomba baadhi ya wachezaji waje kuongeza nguvu, na tumeona. Kwa hiyo tunaamini kwamba Steven Barker ni kocha ambaye mwenye upeo ama kocha ambaye mwenye jicho la kujua mchezaji gani anaweza akawa ana impact katika kikosi cha mnyama. Na Simba wanataka kuboresha nafasi ya kiungo mkabaji, mtu wa kati pale, nafasi ambazo anazocheza kina Alassane Kante, anacheza kina Yusuf Ali Kagoma, na nafasi ambazo anacheza akina Ino Jospin Loemba, sometimes anacheza akina nani huyu Neo Maema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo nafasi bado Simba wanatamani kuiboresha. Nani atatoka kumpisha mtu, lakini hatujajua bado. Lakini mpaka sasa Simba kuna baadhi ya wachezaji tayari wamesha malizana nao. Tumeona kuna Nabi Kamara, Joshua Mutale Budo ambaye alikuwa kwa mkopo, kuna Chamou Karaboue, kuna Musa Pimpin Kamara golikipa huyo wa msimu ulioisha, na baadhi ya wachezaji Simba wameshamalizana nao. Kwa hivyo na kina Awesu Ali Awesu. Lakini taarifa ambazo tunazo ni kwamba Simba bwana wapo kwenye mazungumzo ya kina kabisa kuipata saini ya mkabaji raia wa Nigeria anaitwa Oluwatobiloba Alaba. Oluwatobiloba Alaba bwana ni na umri wa miaka 26. Kwa hivi sasa mchezaji huyu ni huru. Kwa hivyo kama mchezaji huru, Simba wana haki na wana nafasi nzuri ya kumpata kama watakubaliana mambo ya mishahara na vitu kama hivyo nini, nadhani unajua offers na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Simba bwana wapo kwenye mazungumzo ya kina kabisa kuinasa saini hiyo ya huyo Alaba. Kwa sababu gani wanatamani kuboresha nafasi hiyo? Na ikumbuke kwamba huyu mchezaji bwana alikuwa ametoka katika klabu inaitwa Asteras Tripoli ya ligi kuu ya Green huko. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye pengine ana kitu kikubwa sana, mpaka unavyoona unaona makocha wanawampush viongozi kwa ajili ya kumpata huyo. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa sana, na mimi nikwambie tu safari hii kuna kazi, maanake kila timu inajiimarisha. Kuna baadhi ya timu zingine zimeshusha wazungu, kuna timu zingine zinazidi kushusha kama Azam FC imeshusha vyuma vya kwenda, Young Africans inajiandaa kushusha vyuma vya kwenda, lakini Singida Black Stars, Pamba Jiji na timu nyingine zinajiandaa vyema ili ligi ya msimu ujao iwe ligi bora, iwe ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Mimi nikwambie tu asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kutuamini na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii yote at Miujiza TV. Mimi ni Keke _Miujiza na kuletea tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Ya bwana, bye bye hadi wakati mwingine.